Ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Halotel, na napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu waandishi wa habari katika mkutano huu maalum wa waandishi wa habari ambao pia tunao wahariri kutoka vyombo mbalimbali vya habari pamoja na waandishi wa habari. Siku ya leo ni siku ambayo tunaadhimisha miaka mitatu tangu kampuni ya mawasiliano ya Halotel tuanze kutoa huduma zetu mwaka 2015. Na kama ambavyo ameeleza mkurugenzi ni kwamba sisi kama kampuni ya simu tumekuwa tukipata mafanikio mengi, na kadri muda unavyozidi kwenda, kama kampuni ya simu tuna malengo ya kutimiza wateja milioni 6 katika kipindi cha miaka 5. Na hivi tunavyosherehekea maadhimisho ya miaka hii mitatu, tayari tumefikisha wateja milioni 4 ambao ni wateja active katika kampuni yetu ya simu. Kwa hivyo tunaona kwamba mwenendo wetu ni wa takriban kwa kila mwaka tunapata ongezeko la wateja takriban milioni 1.200,000 kila mwaka unapokwenda. Na vile vile pia tulianzisha huduma yetu ya Halopesa ambayo nayo pia mpaka kufikia hivi karibuni tayari tumekwisha rejista wateja kufikia milioni 1 ambao wanatumia huduma yetu ya Halopesa. Kwa katika hiki kipindi cha miaka mitatu huduma zetu zimeendelea kukua na ongezeko la wateja pia limeendelea kukua siku hadi siku na mafanikio yanaendelea kuonekana. Kama alivyosema mkurugenzi hapa ni kwamba katika kipindi cha miaka hii mitatu tutatarajia kuwekeza zaidi ya dola milioni 700 ambazo zitatumika katika maboresho ya mtandao na huduma zetu za mawasiliano. Mojawapo ni kuanzisha huduma ya 4G nchi nzima ambayo itaboresha huduma zetu za mawasiliano pamoja na kuongeza kasi ya internet yetu pamoja na simu za sauti. Pamoja na mambo mengine, kwa uwekezaji ambao tumekwisha ufanya katika kipindi hiki cha miaka mitatu, tumeweza kuwa kampuni ya kwanza ambayo imewekeza kwa kiasi kikubwa kabisa katika miundombinu na tumeweza kufikia zaidi ya 95% ya Watanzania wote hapa nchini. Pamoja na mambo mengine pia tunatarajia kwamba tutaendelea kuwa na ushirikiano pamoja na serikali kwa sababu mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo yamewekwa na serikali ndio yametuwezesha sisi kupata mafanikio haya. Tunazo teknolojia nyingi ambazo tunaamini kwamba tunaweza tukazitumia katika kuboresha na kubadilisha maisha ya Watanzania na vile vile jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama kampuni ya simu hivi punde tutakuwa miongoni mwa kampuni zitakazoongoza katika kuleta ubunifu wa masuala ya teknolojia kwa serikali, kwa watu binafsi, kwa wafanyabiashara pamoja na wateja wetu. Ni matazamio yetu kwamba katika kipindi ambacho tumejiwekea cha malengo ya miaka 5 tangu kuanzisha kwa huduma zetu mwaka 2015, tunatarajia kwamba kampuni yetu itaendelea kukua na tuna matumaini kulingana na mipango yetu, miaka michache ijayo sisi tutakuwa miongoni mwa kampuni kubwa za mawasiliano nchini tukiwa namba 2 au namba 3. Pamoja na mambo mengine, kampuni yetu pia imeendelea kushirikiana na serikali katika kuwezesha miradi mbalimbali ikiwepo kutoa huduma ya internet kwenye mashule, lakini vile vile kusaidia jamii katika masuala mengine mbalimbali. Tunaamini kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano huu kwa serikali pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao ndio wateja wetu, na tutaendelea kuwa wabunifu na kuboresha huduma zetu kadri siku zinavyozidi kwenda. Tunaamini kabisa kwamba kwa namna ambavyo Watanzania wamekuwa wameendelea kutuunga mikono kwa kipindi cha miaka 5 ambayo tumejiwekea malengo yetu, tutakapoitana kama hivi kuweza kuzungumzia mafanikio ya Halotel, basi malengo yote ambayo sisi kama kampuni ya simu tumeyaweka tutakuwa tumeyafikia. Kwa hiyo kama alivyoweza kusema mkurugenzi, hivi punde tu tutazindua huduma yetu ya 4G hivi karibuni, ambayo sisi tunalenga nchi nzima kuwa na huduma ya 4G. Kwa maeneo mengi, kwa baadhi ya waandishi ambao tuweza kufanya safari nao, kwa sasa hivi Mtanzania yoyote au mtalii yoyote akiwa eneo la Ngorongoro Crater au maeneo mengine yote ya kitalii anaweza akawa anatumia huduma ya Halotel ya 3G katika maeneo yote.
Kwa hiyo tunaamini kwamba bado tutaendelea kufanya maboresho zaidi na kuhakikisha kwamba tunaipaisha Tanzania katika nyanja za kiuchumi na kuwa na mafanikio mazuri kwetu sisi kama kampuni ya simu. Mengine ambayo tunakuwa tumepitisha mitandao yetu. Kama katika maeneo mengi watu wengi wanaofahamu, kwa wale ambao tuweza kusafiri nao, ukipita katika barabara zote kuu hapa nchini, sisi tumeunganisha waya zetu za fiber kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Kwa kuna wakati mwingine pia fiber hizi zinakatika au zinakatwa na watu wasiokuwa waaminifu, lakini ni changamoto ambazo kwa kuwa sisi ni wafanyabiashara tumekuwa tukikabiliana nazo. Katika swala la kodi, kama ambavyo ndugu yangu Bakari umeweza kuuliza, tumeweza kuchangia kwa makadirio mpaka sasa hivi zaidi ya bilioni 208 kwa serikali kama kodi. Kwa hiyo nimetoa figa kwa sababu umeniuliza swali ambalo sikuwa tumeandaa figa kamili, lakini kwa makadirio tunafikisha zaidi ya bilioni 208 ambazo tumezilipa kama kodi kwa mamlaka za serikali. Asante sana, tunakaribisha swali jingine.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.